Ongeza mapato. Haya mambo yote hayatawezekana kama unategemea kipato kimoja.
Tumekuwa tukikua na kuendelea, tunafanya kazi, lakini hatujawahi kufundishwa masuala ya elimu ya fedha, na tunajikuta Watanzania wengi kwa kukosa elimu hiyo tumejikuta kwenye matatizo mengi kama madeni, kukosa fursa mbalimbali, mtu unajikuta unapata pesa zinaisha kwa sababu ya kukosa elimu. So ni muhimu kwa watu kufahamu elimu ya fedha na njia na nyenzo mbalimbali za kutumia kukusaidia kutengeneza kipato kingine. Kama tunavyojua, kipato kimoja hakitoshi. Ukitumia tu kazi ama biashara huwezi kufikia malengo yako, huwezi kufikia uhuru wa kifedha. So mimi niko hapa kwa ajili ya kuwafundisha watu ni njia gani, nyenzo gani wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuhakikisha wanaongeza vipato. Tumezungumzia kuhusu masuala ya uwekezaji wa mifuko ya pamoja kama ambavyo leo tumezindua mfuko wa Inuka Fund, lakini pia tunazungumzia kuhusiana na masuala ya hisa, kwa maana ya soko la hisa, watu wananufaikaje na soko la hisa. Ni kitu watu wengi wakisikia kuhusu swala la hisa wanaona ni vitu ambavyo haviwezekani, lakini ni kitu cha kawaida ambacho Mtanzania yote anaweza kufanya tena kwenye simu yake ya mkononi. So tuko na mawakala hapa wa soko la hisa watatusaidia. Lakini pia mtu anaweza kusema kwa nini niwekeze kwenye soko la hisa? Kwa ajili ya kuongeza kipato, kwa sababu hisa itakupa faida ya kupata gawio walau mara moja kwa mwaka au mara mbili kulingana na kampuni, lakini pia itakupa ongezeko la mtaji. So tunawafundisha pia kuhusiana na hati fungani za serikali. Kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza kipato kingine ambacho hakina hatari yoyote kupitia kuikopesha serikali, nayo ikakulipa riba kulingana na makubaliano mlioyaingia. So kuna fursa nyingi ambazo sisi kama Watanzania kwa kukosa maarifa tumekuwa hatuzitumii. Ndio maana mimi kama finance coach nimeshirikiana na Seda Holding pamoja na Orbit kama wakala kwa ajili ya kuungana, kuunganisha nguvu tuweze kuwaletea Watanzania wa Arusha taarifa hizi na wao waweze kunufaika.
Kwa hiyo sisi